Kwenginepo tunaambiwa Simba kuifata Kagera, na ni kwamba kikosi cha Simba kinatarajia kuondoka leo jijini Dar es Salaam kwenda Kagera kwa ajili ya mechi ya ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Baada ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup ama FA, Simba na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 kwenye dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya JKT Tanzania juzi. Sasa Simba unaambiwa raundi hii ni kuifuata Kagera Sugar na mambo yapo namna hivi. Ni kwamba Simba ama kikosi cha Simba leo kinatarajiwa kuondoka hapa jijini Dar es Salaam kwenda Kagera kwa ajili ya mechi ya ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Simba itakuwa wageni wa Kagera Sugar kesho kutwa kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, na Pablo akitaka kuendeleza rekodi tamu tangu ajiunge na timu hiyo mwezi uliopita kuchukua nafasi ya Didier Gomes da Rosa. Kumbuka pia Simba atoka ingie kwenye mikono ya Pablo Franco ambaye tunaambiwa pia alimrithi Didier Gomes da Rosa baada ya kutofanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika. Hajawahi kupoteza mchezo hata mmoja zaidi ya kusuluhu tu. Kwa hiyo mambo ndio hivyo yalivyo. Simba wanafuata Kagera Sugar ambapo mchezo utachezwa kesho kutwa Jumamosi kwenye dimba la Kaitaba mjini Bukoba. Kubwa zaidi, endelea kukaa na sisi tu kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, pia YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Lakini pia kama bado hujasubscribe, basi ndio wasaa wako wa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Kumbuka pia ni masaa 24 kwa habari za michezo na burudani hapa hapa Talent Online TV. Kumbuka pia kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii hiyo ambayo nimekuelekeza. Sina la ziada na kuomba tukutane kwa wasaa mwingine. Asante na kwaheri.